Shirika la Umeme TANESCO Mkoa wa Simiyu limeanza kutumia mfumo wa kielectroniki wa ni-konekt kupitia kompyuta na simu za mkononi ili kurahisisha huduma kwa wateja wapya pamoja na kupunguza msongamano wa gharama na muda wanapohitaji huduma za kuunganishiwa umeme. Akizungumza na mafundi umeme wanaotandaza mfumo wa umeme majumbani, Meneja wa TANESCO mkoa huo amesema mfumo huo utaanza kutumika ifikapo Juni 6 mwaka huu, ambapo wateja watakuwa hawana usumbufu wa kufika ofisi za TANESCO, hivyo watatuma maombi popote walipo.
Katika mkoa wa Simiyu tunaenda kuanza utaratibu wa kuomba umeme kwa kutumia njia mpya, njia ya kidijitali, njia ya ni-konekt. Utaratibu huu unaitwa ni-konekt na tumeshawapa elimu wateja wetu mbalimbali katika mkoa mzima, na sasa nawatangazia rasmi kwamba kuanzia Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 mfumo huu utaanza rasmi. Kwa hiyo wateja wetu hawatakuwa na usumbufu wa kufika ofisi ya TANESCO, wataomba umeme pale popote alipo na ataweza kuhudumiwa umeme, kufungiwa umeme, tutamfikia na kumuunganishia umeme kwa haraka. Kikubwa tunachosisitiza ni kwamba wakamilishe mifumo ya wiring kwenye nyumba zao, waombe umeme wakiwa kwenye maeneo yao kule kule nyumbani, nyumba zilipo, sisi tutawafikia na tutawahudumia kwa haraka. Faida za mfumo huu ni kurahisisha, kwanza kuondoa vishoka wale ambao walikuwa ni mtukati, kwamba unamfahamu nini nani TANESCO ndipo uweze kuhudumiwa. Lakini la pili, unapunguza gharama kwa mteja zile za nauli kwenda ofisi ya TANESCO. Zamani alikuwa anatakiwa kufika TANESCO kama mara tatu hivi kabla ya kupata umeme, lakini sasa hivi anakwenda kupata umeme bila kufika ofisi ya TANESCO. Kwa hiyo hana gharama za kufika za nauli. Kwa hiyo atapata umeme akiwa nyumbani, ataomba umeme akiwa kazini, hana haja ya kuomba ruhusa kwamba naenda ofisi ya TANESCO kwa ajili ya kufanya maombi ya umeme. Lakini hahitaji picha kwamba nikapige picha kwenda studio. Kwa hiyo gharama zote hizo zitakuwa hamna. Kikubwa ni kufanya wiring na kuwa na namba ya kitambulisho cha NIDA na namba ya simu. Kwa hiyo kisha kuwa na hivyo vitu utaingia kwenye mfumo, utaomba umeme na tutakufikia kwa haraka zaidi. Ni-konekt inalenga kuboresha huduma kwa wateja, inalenga ufanisi na wateja kuunganishiwa umeme haraka. Tumeshajipanga, vifaa tunavyo. Kwa hiyo huduma hii kuanzia Jumatatu itakapofika, maximum tukichelewa sana mteja tutamfikia ndani ya siku 3 tutamuunganishia. Lakini kwa wale ambao watakuwa wako tayari na watakamilisha mifumo kwa haraka, tutawafikia siku hiyo hiyo watakayoomba umeme. Kwa hiyo tunawashauri wateja watumie mfumo huu, ni rahisi kutumia na si lazima uwe na hizi simu za smart. Unaweza ukatumia hata hii kiswaswadu kama tulivyowaelekeza, na elimu tutaendelea kutoa na kuhamasisha. Mfumo huu ni rahisi sana. Kwa hiyo Wanasimiyu tuutumie kwa faida yetu sisi.
Mwakilishi wa mhandisi mkuu wa ufundi amesema wanachokisisitiza kwa mafundi ni ufanisi na kuhakikisha wanakidhi vigezo vya usajili kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ili wakidhi kutoa huduma hizo kwa wateja.
Tunawasisitiza mafundi watakuwa na simu za smartphone na tayari watakuwa na namba zao za maombi za wateja. Kwa hiyo wataweza kuwafikia kiurahisi wasipokuwa na mgogoro, na mteja hatahitaji kufika ofisini, kwamba sisi mafundi tutawafuata kule wateja walipo. Ni kwamba wafundi waweze kukubaliana na huu mfumo, maana ni rahisi sana, utapunguza gharama kwa hasa wateja wetu, maanake mteja hatahitaji kufika ofisini.
Hapo awali mfumo uliotumika uliwataka wateja kutembelea ofisi za TANESCO ili wapate fomu za maombi kisha waanze kufuatilia usajili, na ilichukua siku 30 hadi 90 ili mteja kuwashiwa umeme, hali iliyosababisha wateja kushindwa kupata huduma kwa wakati.
Changamoto hizi zilikuwa zinamfanya mteja achukue muda mrefu kwa ajili ya kukamilisha fomu yake, na hizi zote zilikuwa zinaonekana kama kumgharimu mteja muda mrefu wa kutafuta shughuli hii ya kukamilishiwa umeme. Kwa hiyo alikuwa anaingia gharama kubwa kwa ajili ya kusafiri, lakini pia gharama kubwa kwa ajili ya kuchelewa kukamilisha fomu yake.
Hata sisi mafundi wenyewe inaturahisishia, kwa sababu ilikuwa na kipindi cha nyuma ilikuwa mpaka uende kwa mteja naye labda mkaanza majadiliano nyumbani, lakini sasa hivi mnaongea naye kwa njia ya mtandao, kila kitu mmaliza. Maana ndani ya siku moja akikamilisha naye anaweza akawashiwa umeme ndani ya siku moja.
Samirah Yusuph, Mwananchi Digital.